Tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa mradi huu, mradi wa umwagiliaji wa Mgambalenga ambao unagharimu zaidi ya bilioni 23.9, ambao utajenga urefu wa mfereji huu wa zaidi ya kilomita 44.5, na mradi huu utakwenda kunufaisha wakulima zaidi ya 1129 ambao watafanya kazi hapa, lakini wale wa moja kwa moja zaidi ya wakulima 38,000. Kwa hiyo tunaona ni kwa namna gani serikali imechukua hatua kubwa kuhakikisha mradi huu unakuwa ni mkombozi kwa wananchi wa wilaya hii ya Kilolo, na fedha nyingi ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza hapa ni mapenzi makubwa kwa wananchi wa mkoa wa Iringa, lakini wilaya hii ya Kilolo. Hivyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana wakandarasi wanaofanya ujenzi wa mradi huu kwa maana ya China, lakini msimamizi wa mradi ambaye yuko hapa kutoka mkoani, injinia wetu, kwa kusimamia mradi vizuri, kwa sababu tangu tunakuja tumeona quality ya mradi ni nzuri, ubora wa mradi unaonekana, na tunaamini kwa fedha ambayo ni zaidi ya bilioni 4.4 iliyoletwa hapa, tunaamini imetumika vizuri. Kwa hiyo tunazidi kuwatia moyo kwamba tuendelee kuitenda hii kazi kwa uaminifu ili Watanzania waweze kuona matunda ya kodi ambazo wanazilipa. Lakini toe rai moja kwamba mkataba umesema utakamilika mwaka 2027. Sasa kusiwe na extension nyingine, kwa sababu 25 mradi ulianza kutokana na changamoto mbalimbali ukapelekwa mpaka 26 na sasa unakwenda mpaka 27. Matamanio yetu kama chama ni mradi ukamilike ili huduma kwa wananchi zianze mara moja, kwa sababu wakulima wanachotegemea wao ni kilimo. Kilimo kikiwa vizuri, maisha yao yanakuwa bora, na chama kupitia ilani ya uchaguzi tumeahidi kuboresha sekta ya kilimo. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa mbolea za ruzuku, pembejeo za ruzuku, ni kutafuta masoko kupitia Wizara ya Kilimo ambayo inaongozwa na waziri wetu ambaye ni Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo.